Jina lake alilokuwa nalo, ameona ni namna gani ambavyo anaweza akaisaidia Coastal Union, na nafikiri itawaongezea zaidi Coastal Union nafasi ya wao kupata fedha zaidi kwa kuanzia msimu ujao, kwa sababu kuna wengine wanaweza kusema kuna mechi leo, ngoja nikamuone tu Alikiba atafanya nini.
Mm.
Kitu gani eh?
Oh.
Watu wanaenda kumuona iko vipi, iko vipi. Kwa hiyo unakuta watu pengine wanawahi wanaenda kushuhudia Alikiba anachokifanya, na kupitia Alikiba unaona Coast wanaweza wakawa wanapata fedha nyingi ambazo zinaweza zikawa zinawasaidia. Na kumbuka msimu ujao kuna timu 20, kwa hiyo kila timu lazima ijipange na kujua vyanzo vyao vya mapato vinatokana na nini. Kwa hiyo Alikiba ndio hivyo amejoin na Coastal Union kwa msimu ujao wa kandanda ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara kubwa.
Kitu gani? Sawa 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 sawa, before hujaendelea taratibu, au sio eh?
Ataweza ama vipi?
Tuna Bushoke hapa.
Yes.
Bushoke, umesha kucheza mpira labda makole makole hivi?
Mimi nimecheza lakini sio kivile, lakini yani kikawaida, sio kiprofessional kama Alikiba, kwa sababu Alikiba namfahamu na mimi ni shabiki wake katika swala la soka.
Alright, la mpira eh?
Ya, na yani najua anacheza vizuri sana. Yani siku ya kwanza Kiba, siku ya kwanza umeniongelea mimi, lakini kwa kosa mimi sio kwenye soka, inabidi tu nimuongelee Alikiba nimpe shavu, au sio bwana?
Yeah. Alright.
Mimi ni mshabiki tu mzuri sana wa mpira na huwa anacheza kufanya mazoezi, lakini sio ile kiligi kama ambavyo yupo Alikiba. Yani Alikiba siku ya kwanza namuona tunafanya mazoezi kwa Bongo Flava, tulikuwa tunacheza ile ya kumchangia marehemu Kanumba ile alivyofariki, yani ile kama kumbukumbu ya Kanumba.
Yeah. Mm.
Ile siku Alikiba alicheza na mdogo wake pia Abdu Kiba, yani hata Abdu naye unaweza ukasikia naye yani wote wanaokaa walikuwa wanacheza sana.
Ni mchezaji mzuri naye yeah.
Kwa hiyo Alikiba jinsi ambavyo alicheza, kwa sababu tena yeye namba yake, kwa sababu yeye anacheza striker.
Mm.
Shanela namba ya mwisho kule mbele anabaki peke yake.
Okay.
Yaani ule uwezo ambao alikuwa anauonyesha, alikuwa anaonyesha uwezo wa tofauti na kufanya mazoezi ya kawaida, kiasi kwamba mimi mwenyewe nimwambia bana mjomba, mjomba unaweza ukacheza Super League. Yaani ungemuona siku ya kwanza ulikuwa lazima utamwambia hicho kitu kwamba bwana mjomba unaweza ukacheza Super League. Kwa hiyo kwa yeye kuamua huu uamuzi, kwa mimi nampongeza sana kwa sababu hajataka tu kile kipaji chake kife tu, kama ametaka kuprove kwa watu na yeye pia approve right kwamba ana uwezo wa kucheza Super League.
Okay.
Yes, ana uwezo.
Makakale,
Sa kuna watu wanasema kwa nini sio Azam, sio Simba, labda sio Yanga na ni Coastal.
mimi naweza nikawa na mambo ya kuzungumza kwa sababu huwezi ukachukua brand kama ya Alikiba ukaipeleka kwenye vilabu vikubwa kama Simba au Yanga ama Azam, kwa maana ya kwamba kutaka huduma zaidi, kumtegemea zaidi Alikiba.
Mm.
Na nilikuwa na swali pia kwa Bushoke, kwa shughuli za wao wasanii tunazijua, mara mpaka saa 8 yuko studio, mara ana show sijui Kenya, na sisi tuna mechi kesho na Simba tunamtegemea.
Mm. Mm. Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
Yaani kwa uzoefu wake wa kuwa msanii na shughuli za mpira zilivyo, unahisi Alikiba anaweza akafanya kitu kwa maana ya kwamba ratiba zile zilivyo, mara na show Kenya, mara Uganda, alafu vitu kama hivyo,
Kwa ye mwenyewe kwanza, paka ye mwenyewe kaamua hivyo, ina maana amepima au labda hata kama nyuma alikuwa na muda ulikuwa umejibana, labda kwa sasa hivi atatenga muda kwa ajili ya timu. Na pia sidhani kama alikuwa yuko busy, lakini pia nadhani kama anaamua kufanya kitu ana uwezo wa kutenga huo muda. Sometimes huwa anakuwa kimya miezi 6 7. Kwa hiyo msimu wa ligi kwani ni miezi mingapi?
Mwaka hivi.
Miezi mingapi msimu?
kama 8 kwenda 9.
Miezi 8. Ana uwezo na huenda hata wao pia labda makubaliano yao huenda wajamfunga sana, huenda kwa sababu sidhani kama watamfunga kwamba waue kipaji chake ambacho wao pia ndo wanakitegemea kiwakuze. Kwa hiyo huenda watampa huo muda. Kwa hiyo nadhani kuna time management nzuri hapo kama wamefikia mkataba.
Na hilo ndio.